Na baadhi ya wananchi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameeleza kuwa na wasiwasi kwamba wanaweza kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kufuatia mtaro wa mtandao wa maji taka kubomoka na kutoa harufu kali, huku watumiaji wa vyombo vya usafiri na watembea kwa miguu nao pia wakiweza kutoa kero zao, ambapo wanashindwa kupita katika barabara ya Kauru kwenda hoteli ya Ugabe.
Shimo kubwa la maji taka lililopo katika barabara ya Kauru kwenda polisi katikati ya mji limebomoka na kusababisha harufu kali kwa wananchi wanaozunguka maeneo hayo, huku watumiaji wa vyombo mbalimbali vya usafiri wakipita kwa shida wakihofu kutumbukia shimoni.
Lilipobomoka hili hapa, kuna chemba ya mavi ambayo tunajisikia hata sisi tunaishi hapa kijiweni tunajisikia kero sana. Kwa muda wote magari yanapopita wanatusumbua, tunapaki pembeni, wanapita wanapaki pembeni, hapo matokeo yake inakuwa sisi yani tuna uhuru wote ule. Hata uchai asubuhi tunashindwa kula, hata madukani humo wanapokuja wateja wanajisikia kero kubwa sana.
Tunapata adha sana kubwa hapa. Tunakaa hapa na wengine tunafanya kazi zao hapa, tunafanya kazi hapa. Tunapata harufu kali, wengine tunaweza kupata hata magonjwa, lakini wenyewe wameacha tu, wamekaa kimya, tunaangalia tu, hatujui wana mpango gani mpaka sasa hivi.
Channel 10 imefika katika ofisi ya mamlaka ya maji safi na taka SOUWASA kukutana na mkurugenzi wa mamlaka hiyo Mhandisi Francis Kapongo ili kujua sababu ya kuliacha shimo hilo katika mazingira hatarishi. Wasaidizi wake walisema yupo kwenye kikao. Hata hivyo, alimtuma mhusika wa mtandao wa maji taka aliyejitambulisha kwa jina la Ndunguru, ambaye amesema shimo limebomolewa na basi la Simba Jumamosi iliyopita wakati wanakuja kucheza na timu ya Majimaji, hivyo hawakulijenga kwa sababu Jumapili sio siku ya kazi. Hata hivyo, amesema wamezuia kwa utepe. Alipotaka kurekodiwa alikataa kwa madai kuwa yeye siyo msemaji wa mamlaka. Kutoka Songea, Geoffrey Nilahi wa Channel 10.